Karibu kaka.
Kwanza mzee yuko wapi?
Mzee ametoka lakini atarudi muda si mrefu. Karibu kaya.
Ah, mimi nakaa na raha gani wewe? Kuna mtu ananiletea usnitch afu anatamba mtaani hapo, afu ananiambia nikae dogo. Mbona mwanangu alete na wewe pia hizo?
Kaa kaka, sasa isha mambo.
Vipi? Huyu bado mimi paka ndele naye. Yaani paka ndele naye. Kwanza acha niingie kwa mashauri zangu hapo. Tunaonana baadaye.
Kaka.
Kaka nini dogo tulia.
Kaka. Shikamoo baba.
Marhaba Khalifa. Wema hapa.
Wala sio kwema kabisa.
Ai. Mwanzo kakako uko wapi?
Kakangu ndo nimekuja naye muda si mrefu sasa, ila nadhani mmepishana hapo nje kwa geti. Amefika hapa akaanza kihimhimu, mara sijui eti sijui nini, ameanza kuongea, anaongea sielewi. Akaondoka, amesema ameenda kwa washikaji wake.
Ah, mwanangu. Sasa jamani, nitafanya nini? Nitafanya nini mpaka nielewe na nisikilize? Ah,
Wewe labda fanyaje? Akija baadaye mkelishe chini uongee naye. Maana mimi nimejaribu hata kumuita amekataa. Akija ongea naye.
mpaka kijiji sasa kinamchukia, kinamchukia kakako.
Ni kweli.
Onyo kali limetolewa kwa kijiji. Sasa mimi nitafanya nini? Anafikiri akifanya hivi mimi nitafanya nini kama babake? Nimebeba msalaba akiwa mdogo mpaka sasa. Fanya hivi, mimi natoka, ni sawa? Kama hatarudi hapa, tutaona kile kwa we.
Hai, jamani, usi ni KITENGO achua lini? Oho. Mama yangu.
Hey, jamani, mbona jana mliniacha mko na mimi Drognon?
Si jana kulikuwa kuna shika wewe.
Msiniambie kulikuwa na mabuza.
Hebu shosti mwambie.
Yaani acha nikwambie basi, nilipata libuzi hilo lenye hela.
Ehe. Jamani, nyinyi ni wabaya mashoga zangu nyinyi.
Asa bado tu ni wewe simu zako zi.
Aise, nakwambia tukapata mkaka mmoja aise, alituspoil wewe.
Eh,
Hebu
Afu
jamani nyinyi ni wabaya,
mwambie.
lingine liuni kama hauni.
lakini mbona mko hivyo?
Ah, tulikupigia simu ushiki.
Simu yangu ilikuwa wazi.
Ah, hiyo mambo.
Mzee Bakari,
Mwenyekiti,
Mzee Bakari, wewe ni rafiki yangu, tena rafiki wa zamani sana.
nalijua hilo. Ah, we nawe, sisi watu wazima hapa kijijini.
Sasa Mzee Bakari, mguu huo ni wa kwako.
Ndio, karibu
Unavyoniona hivi nimetoka kituoni pale.
kituoni tena.
Ndiyo.
Haya, kwa lipi sasa?
Hivi sasa mwanao KITENGO yupo nje, yupo nje ya mahakama.
Ndio. Hey.
Ila nilivyokutana naye mimi mwenyewe hasa, Mzee Bakari mwanao hajarekebika hata kidogo.
Sasa mbona KITENGO anibeba hivyo mbele ya mashosti zangu?
Mamtu, kwa tumeelewana, tumesikizana watu be. Mbona story imefikishwa mbele mamtu?
Kuhusu nini?
Huku mbele siku tuliongea nini mamtu? Eh? Ile siku kaniambia mimi niache uwizi.
Basi kakangu ndo amekuseti.
Hivyo basi,
Jamani.
kilichosemekana mbele ya polisi, polisi wametoa maudhui ya kwamba endapo kama mwanao hatarekebishika, ikatokea la kutokea tena, Mzee Bakari sije ukalaumu umma.
Hey. Haya jamani,
Mzee Bakari, utatulaumu sisi pamoja na wanakijiji, kwa maana mwanao yeye amekitiri, adhabu hana, akili hana, yeye kazi yake ni kupiga watu, mara kurandaranda mtaani, haeleweki.
La.
Kwani huyu mtoto ni wako ama umelimwokota huko mzee Bakari?
Sasa huko unafika mbali mwenyekiti, kwa kweli huko unafika mbali na kuheshimu, wewe ni rafiki yangu, sisi ni wazee wa hapa kijijini. Sasa basi, jambo la mwanangu kwa kweli limekuwa gumu. Juzi tu kamtuma mwenzake Khalifa kwenda kumtoa, na ninajua mwanangu amekuwa vizuri,
Kwa nini ulikuwa umeenda kumpangia kakako?
Mimi hata sijui alijuaje.
Sawa, haina noma mama mtu. Mimi nitadili naye kioni. Bante, banteni mama mtu. Ushanipata? Mimi nitabonga naye kioni yani. Yesa jifahamuni, mimi nitabonga naye kioni. Wewe ishia ba. Tabonga naye mimi kioni.
Jamani, nawaba waba kumwona mwenzenu na ugonjwa kumpenda, labda lanongwa hapo nashindwa jua, wivu uliniponza bado nashindwa jua.
amerekebishika.
Mzee Bakari, mimi sina mengi ya kuongea, ila nimekuja kukupa tu kama maudhui ya kwamba mkanye mwanao, kaa naye umwambie tena, asikie, asikie yamkini, kwa maana wanakijiji wamechoka na tabia yake.
Hey, nashukuru. Hey.
Na kuacha
Sawa, nimekuelewa. Nitakaa na mwanangu, nitaongea naye kama mzazi, lakini mwenyekiti, ninakuomba tafadhali, njoo mwanangu, hata kama ana ubaya, lakini mwana ni mwana kwa mzazi, usije mkamfanyia baya. Endapo kutakuwa kuna chochote amefanya mwanangu, usisite mzee mwenzangu kunipa taarifa, nitaendelea kuongea na mwanangu.
asiyesikia la mkuu.
Kuvunjika guu, lakini sitaki yafikie huko.
Mimi nakuacha na hilo mzee wangu.
Haya, sawa, nashukuru.
Baki salama. Ongea na kijana,
Ondoa shaka kabisa, ondoa shaka, ondoa shaka mwenyekiti, ondoa shaka, nitalifanyia kazi.
ongea na kijana. Haya, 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 haya.
Yaani huyu sioni kama ni damu yangu.
Wewe.
Mwenzake amekuwa mtulivu, ametulia, amesoma, amemaliza. Yeye shida tupu tu, asubuhi maneno, jioni maneno, hatulali, wizi, ubakaji. Sioni kama Kitengo ni mwanangu wa hilali. Huyu mamake kuna kitu kafanya huyu. Hii si damu yangu. Hii si damu yangu. Acha mimi niangalie chai nikunywe. Si damu yangu kabisa hii.
Sema tangu mwana wetu afike seli mwana mtaa kumenyamaza sasa, tuteseka sana, mtaa kumezima, kumezima.
Kinyama man.
Maisha yenyewe hadithi yenyewe nimeshachoka.
Maisha yenyewe ndio hivi ya kutangatanga se.
Sema nitafanyaje? Ngoja tu muone atoke arudi.
Huyu muni mimi namkubali, mbona atatoka? Lazima atoke yule.
Yenyewe atarudi zaidi. Uza.
Ndiye bana.
Kumbe kitengo long time baba.
Vipi mwana? Oya mwanangu, hiyo familia mwanangu.
Oh, kitengo kitengo.
Niambie baba, niambie baba.
Noma sana. Ile ile.
Vipi mwanetu? Ile ile mwanetu. Lakini mwanangu kuna watu masnitch.
Karibu msela. Oh. Kina nani tena watu wazokie?
Oh, leo kwa leta kaseti, leta kwanza kaseti mwanangu. Kuna watu masnitch mwanangu, wewe noma.
Kina nani hao msela?
Bro, si yule jamaa yule sister yake yule anamtembelea yule. Na mwanangu ameenda kuniweka ndani baba.
Ule mamilo ongelea.
Karibu, ingia mlango kwanza.
Kuna mangapi alifanya nkaona, meseji za mpenzi wake nilisoma, nikajikaza kujifanya
Baba.
Marhaba, kwema huko?
sijaona.
Karibu kae.
Ona bado mapenzi nilimwonyesha, mbona ingawa yaliniumiza.
Kilichonileta hapa baba Kitengo, nimekutana na Kitengo kaanza kunitishia kuwa atamfanyia kitu kibaya
Ndio.
Oya mwanangu, ndani usiambiwe bro.
kakangu.
Ndani kitengo.
Afu naambiwaga kule ndani kuna kuwaga na kunguni man.
Wasema nini?
Oya mwanangu usiambiwe bro, nakwambia. Baba.
Yaani baba kama wamebebwa mwanangu na gari wakamwagwa hapo ndani.
Wacha
Acha basi.
Ah, sio poa.
kunguni.
Ila mwanangu unajua nini?
Niambie baba. Ah, mwanangu akini dogo. Ah, siwezi mwacha baba. Ajui.
Sema nini utakuelewa kitengo. Kwa udogo wala.
Lakini baba, mbona mtaa mmeukimisha hivi baba, mniambishi mtaa babu.
Utanyambisha wapi mzee? Kijiji wenyewe wanakufa kufa ovyo, utanyambisha wapi?
Niambisha kitu mwanangu, acha kufae hapa. Lazima mapolisi waingie kinyama hapa mtaani.
Oh, washazua huko kina nani, kina Kiumbe huko chini, sijui kote kina Kabebi, sijui kina nani, yaani washazusha kote, washachafua.
Ah, washazushiwa. Ah, ngoja baba leo lakini kukaliki. Leo kukaliki.
Sema nini?
Mungu wake bure.
Kwa hiyo kwa
Kitu nakionaje?
baba, hiki kijiji cha wapi?
Arusha.
Cha wapi hiki baba?
Arusha.
Mtu asikwambie. Wewe mwanangu, hapa tunaishi. Sasa sikizeni. Hapa mguu wangu mguu wangu mguu wenu, lazima tumuingilie.
Pamoja.
Unanielewa? Hapa lazima leo kanuke mtaani.
Uhakika.
Tulia.
Hatukopeshi mwanangu.
Tulieni baba.
Hatukopeshi, yaani hilo soko la kukopesha tulishalifunga tayari.
Baba hiki kitu hiki.
Mambo bie.
Tusikwambie. Oa mwanangu, mimi mwanangu acha niwafungieni. Ingieni kati tukavuruge mtaa.
Ah, mapema mzee.
KITENGO huyu mwanangu,
Wazi wazi.
Nikasema acha nije nikuletee taarifa.
wewe wahi, tutalishughulikia sasa hivi.
Sawa, muwe na mchana mwema.
Haya Khalifa, twende mwanangu, huyu kakako simwelewi tena.
Mwanangu na yule jamaa tukutana naye naye sioni.
Oya,
Vipi mwanangu?
poa mwanangu, vipi?
Mbona uliamua kumchoma kwa makanjoo?
Nini mwanangu, mbona
Mbona uliamua kumchoma kwa makanjoo?
sio hivyo?
Sio hivyo vipi? Ah, mwanangu naishi naye huyu.
Ah,
Mbona uliamua kumchora wewe?
kwani vipi mwanangu, nikuelezee, nikuelezee chotokea.
Nieleze basi. Nieleze basi.
Sio tulie, nikuelezee. Eh? Mbona hivyo tena?
Furahishwa na tabia yako ya uhuni. Wewe huoni ni hatari?
Mtu tulia. Ushanipata. Kuna dili tu moja peke yake. Ikiingiliana hiyo, mimi mbona natulia?
Hai, bibi gani kwani huoni ni hatari?
Kuna kwa mzee mtaa kuna pesa kia inaingia kesho ya kugawanya wananchi. Ushanipata. Hiyo tukishaichukua basi.
Mimi naogopa kukupoteza.
Sijui, usijali mamtu.
Nisijali, lazima nijali.
Sawa, najua unanipenda, si ndio? Basi tulia.
Nakupenda sana.
Wala toa shaka.
Lazima niwe na shaka, wewe ni hatari.
Ah, wanangu tushapangana nao. Wala usiogope.
Mimi naogopa.
Tulia mamtu, tulia, toa shaka.
Hivi
Clara, ukawa mara moja.
be kaka.
Ndio baba ni kuhusu kitengo.
Kuhusu nini kaka?
Sio kwamba ukaba na kitengo. Ni kila kitu mtu anazungumza. Hivi wewe madada, mwanamke gani ambaye anashauriwa na bwanake ati afanye uhalifu wa mwisho ndio aache wizi?
Kwani kuna nini kaka?
Kaa mbali kitengo, basi hivyo nitampoteza.
Haya bwana, karibu.
Asante bwana. Mwenyekiti, nimekuja
Naam.
ujio wangu hapa kuhusu kitengo.
KITENGO. KITENGO huyu huyu mtoto wa mzee Bakari.
Huyu huyu.
Haya.
Fanyaje tena?
KITENGO amepanga kuja kuiba hela za wanakijiji. Ndivyo mwenyekiti.
KITENGO amepanga kuja kuiba hela za wanakijiji.
Ndio.
Habari hizi umezipata?
Habari hizi nimezipata kwa wakati anaongea nami.
Ina maana walikuwa kwenye mazungumzo na marafiki zake ama alikuwa yeye na nani?
Alikuwa yeye na marafiki zake, sababu ilikuwa na nimetoka zangu kwa shughuli mishemishe kule, wakati wa kupita nilikutana nao wanazungumza kuhusu jambo hilo. So nikaona si vyema ninyamazie kimya, maana nitakuwa huko mwenyekiti.
Umefanya vizuri sana kijana, na mimi ninapenda sana wanakijiji kama vile wewe. Na mimi jambo hili mimi sitalifumbia macho, nitahakikisha leo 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 KITENGO atalala jela.
Tafadhali mwenyekiti.
Huyu kijana amekuwa tishio sana hapa kijijini.
Ametishia sana, ametishia sana.
Ha? Nitahakikisha hilo jambo mimi nimelifanyia kazi.
Sasa mwenyekiti, wacha mimi nikafanye shughuli zingine kule.
Karibu sana, karibu sana kijana, unakaribishwa hata siku nyingine.
Asante sana. Asante.
Karibu sana. KITENGO, KITENGO, KITENGO. Hivi mzee Bakari hapa alizaa mtoto ama ni janana? Sawa, mimi nitahakikisha kama mwenyekiti kila jambo linaenda jinsi ninavyopanga. KITENGO nafunga, nafunga KITENGO.
Wewe umeamua kunichoma kwa makanjo bro.
Sivyo nadhania, sio hivyo nadhania.
Ah, mwanangu mimi naishi na wewe.
Kivipi sasa?
Mimi naondoka na roho yako ya.
Ah, bro.
Mimi naondoka na roho yako.
Usifanye hivyo nawe.
Wewe au mimi naondoka naye.
Usifanye hivyo.
Ah,
Hapo hapo, chini ya ulinzi, chini ya ulinzi.
Ah.
Ni hapo. Msijaribu chochote, msijaribu chochote. Nyote mko chini ya ulinzi. Kwa sawa?
Sawa.
Inuka, inuka.
Asho mwanangu.
Chini ya ulinzi. Eh?